Unaitwa nani dada?
Shamila Nkata.
Nimekukumbuka. Nimekukumbuka jana ulikuja. Vidonda vya tumbo. Huyu alikuwa na vidonda vya tumbo, akaenda mpaka Maputo, akaenda mpaka Ndanda, Pemba na kukumbuka. Si ndio eh? Uliugua miaka mingapi?
Tangia mwezi wa 4.
Tangia mwezi wa 4.
Mwaka huu nilikuwa nasumbuka sana, hata kutembea kitambo kifupi nilikuwa siwezi.
Ulikuwa unatumia dawa?
Nilikuwa natumia dawa.
Hazikukusaidia?
Zilikuwa zinisaidii. Juzi kati baada ya kusikia mimi kusema mtumishi wa Mungu kuna leo fika, nikasema mimi lazima niende huko, nikaonana naye. Baada ya kufika mimi hapa siku ya kwanza usiku nikarudi, nikafika nyumbani. Kila siku katikati ya usiku nilikuwa naamuka na kuombea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nilikuwa nasema kama kweli mtumishi wa Mungu yeye amekuja hapo kwa ajili ya kusaidia matatizo ya watu, Mungu anisaidie, mtumishi wa Mungu anisikie matatizo yangu. Baada ya kufika jana hapa nikasikia mtumishi wa Mungu kama kuna wa matatizo ya vidonda vya tumbo waje hapa, nikasikia Mungu amenisikia maombi yangu. Baada ya kufika hapa mtumishi wa Mungu baada ya kunishika, baada ya kunipa soda nikanywa, nikaja nyumbani. Samaki wa chumvi sana nilikuwa nashindwa kula, lakini jana nimekula usiku nikalala vizuri. Na nikaamka vizuri. Kwa hiyo nakuombea mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Haleluya. Wangapi wananiombea? Wangapi wananiombea? Haleluya. Mungu akubariki sana mwanangu, na uzima uliopokea adui asiuondoe. Ukae katika Kristo maisha yako yote, uendelee kumtukuza na kumtumikia.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki sana. Na Anastasi.
Anastasi.
Anastasi, ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa
Basi kupoteka basi.
Kupoteka pashini mpaka kushima shimo.
Alikuwa haumwi mahali popote, ila mtu wa hasira sana.
Mtu wa hasira. Aha. Sasa alikuwa na hasira, kumbe wako ambao ulikuwa unamtumisha katika hasira.
Na dao avene shitundi mwavandipagwa basintumikisha mushitundi.
Aliandikiwa kuishi maisha ya hasira.
Vandimwandikila kuna mama na milo na shitundi kushimwa.
Kwa hiyo anaweza kugombana na kila mtu bila sababu.
Na dao kuli kupatana na munu.
Bendita. Ulikuwa na matatizo gani?
Vidonda vya munda.
Vidonda vya tumbo.
Wewe tulikuombea jana. Aja. Huyu nimempata huyu, nilimwombea jana. Ulikunywa soda? Alikunywa na soda huyu. Nikamwambia arudi nyumbani akale vyakula alikuwa hawezi kula.
Nikamwambia uke kukaja akali vyakula vyakashilya.
Hebu tuambie imekuwaje?
Tuulile ivedashi.
Nilipanguke nale pangukwene matatizo.
Nilipokula sijaona tatizo lolote.
Ay. Uliteseka vidonda vya tumbo miaka mingapi?
Nguvena mwedi umo.
Na mwezi mmoja.
Mwedi wa 11 nguvena.
Umekula nini baada ya pale mpaka saa hizi? Umekula nini ambacho unaona kabisa kwamba hakuna shida? Umekula nini?
Baada ya kuswalilile kunyema hapo mpaka hapa ulinyamani shauka na kuona litatizo.
Ati nindile ugali na dimboko litakigwa pamuno kutaleka du.
Nimekula ugali na mboga ambazo zinatakiwa mtu kupika, nimekula.
Hakuna shida yoyote.
Kwenu.
Sijaona.
Yesu amekuponya.
Amen.
Yesu amekuweka huru.
Amen.
Nenda kwa amani ya Bwana. Nitafurahi kukuona kesho asubuhi kanisani.
Teresa Kasiani.
Ndio Teresa, ulikuwa na shida gani?
Mkono wa kunyenyula nishinyenyula unangu wa kanzi na munda mushinu kuvimba.
Mkono huu nilikuwa siwezi kuinua, nilikuwa siwezi. Na pia tumbo nilikuwa nauma na pia
Lauma la malala, lauma la malala lidu nikauma nikoko kugreja lyamba. Nikashwali nikauma yali ulu nikaida. Pagwidile hapa imumu inji shingolila wena kukaja. Imumu inji ngola ari najangu mpakipo papa nangu shinoshe kakenga shinauma shiumi tu nangu jangu ngikapo papa. Mwina nikaikaa mpaka muda wa maombi pangujite apa vinti dua zora kukaja kulele.
Pangutakatwike shikauma shinu shakujowa ata mpaka nangu nimwene nikashushukanga so kwa dimongo dya Nungu nikatangodo Nungu kava kenga shinu ashi mwiyo wakundiumya. Asante na nani najola ukanajaa. Asante kwa kuumya pashiveli mwana shingumanya kenga.
Muda ni mzito sana, aeleze neno moja moja tujitafsiri.
Wewe eleza kwa kifupi tu.
Ankwelanga doni abe na Mkono alikuwa hawezi kuinua.
Kwa Kiswahili sasa. Kuinua mkono.
Na pia tumbo lilikuwa linamuuma sana. Na pia alikuwa anajisikia ganzi sana.
Ganzi.
Na pia alikuwa anatokwa na damu sana.
Alikuwa anatokwa na damu.
Jana baada ya kwenda kanisani, aliporudi akaja hapo kwenye mkutano. Lakini wakati huo kuna sauti ilikuwa inamzuia asije.
Asije.
Kwamba usiende, usiende.
Ndio.
Lakini yeye akang'ang'ana kwamba lazima nitaenda.
Atakuja.
Na kweli akaja.
Akaombewa.
Baada ya maombezi, akarudi nyumbani. Ametoka hapa kama saa 2 au saa 3.
Ndio.
Akarudi kwenda nyumbani.
Ndio.
Alipofika kule nyumbani akajisikia, yani akaona kuna kitu ambacho ni kibaya sana kimetoka.
Kimetoka.
Sehemu za siri zikaangukia chini. Akasema, kama ni wewe Mungu ambaye umeni...
Selina Rubeto, ulikuwa na shida gani?
Kupweteka pantima.
Nilikuwa nauma chombo cha moyo.
Kwa muda gani?
Panditima.
Muda mwingi.
Mwaka, 2, 3?
Kama miaka 4 imefika.
Miaka 4 unaumwa pantima. Umeombewa leo, imekuwaje?
Naona nimepona.
Umepona? Ay, ay, ay. Oh, Yesu mzuri.
Amen.
Yesu anaponya. Yesu anafungua. Yesu anatupenda watu wa Mueda. Unayo furaha?
Ndiyo, na furaha.
Amen.
Unawaambia nini watu wengine?
Njoo kwa Mungu.
Mungu akubariki sana. Usimwache Yesu. Wahudumu, tumsaidie. Tafurahi kukuona kesho kwa maelekezo mengine.
Amen.
Karibu. Unaitwa nani?
Mwanajuma Manuel.
Mwanajuma Manuel. Ulikuwa na shida gani, Mwanajuma?
Nangu mwa kungupweteka majini nikajukananga doni pai kulatanga linu ikalemana.
Nilikuwa nasumbuliwa na mapepo, nikilala naota mambo mabaya mabaya.
Kwa muda gani?
Panditima.
Ni muda mrefu.
Mwaka mmoja, miwili, mitatu.
Hata miaka 2 ilipita.
Hata miaka 2 imepita.
Leo umeombewa hapa na ukaambiwa kwamba Yesu anafuta mabaya uliyoandikiwa. Baada ya maombi ulisikiaje?
Nikayuwili papa kangujuwile nindiliona sana na nindilala sana.
Baada ya maombezi ya jana nimelala vizuri na najisikia vizuri.
Ulikuja kuombewa kuanzia jana. Amelala vizuri, hakuna ndoto.
Ulatenge.
Tangulatenge, nengushishukenge.
Sijastuka.
Mshangilie Yesu. Mungu akubariki sana, autunze uponyaji wako. Nitafurahi kukuona kesho kanisa. Binti, unaitwa nani?
Julieta Jacob.
Nani?
Julieta Jacob.
Ndiyo, Julieta, ulikuwa na shida gani?
Shana ndikawena kungutala pantima, na shinji ndikaika kuva na shitundi na mene, ata ja mama kumwona kenga kwa nashiko kunguvaleka.
Nilikuwa naumwa sehemu za moyo, na pia nilikuwa na hasira sana. Yaani hata mama nilikuwa simthamini kama ndiye aliyenizaa.
Unaona mateso haya?
Ukuona maubilo ala?
Binti mdogo kama huyu hapa.
Mwali ndikidiki kenga.
Anamchukia mpaka mama yake aliyemzaa.
Ankunyetila mpaka nyoke maleka.
Lakini hakuwa yeye.
Kanji ave naye.
Kuna roho zilikuwa zinamtesa.
Dipadi dimumu dishimuvyanga.
Baada ya kuombewa sasa unajisikiaje?
Nikuligwa shana.
Anajisikia vizuri.
Na sasa hivi je, mama akija hapa utamwangaliaje?
Mama, Nitamwangalia vizuri.
Natano sana.
Oh, shangilie Yesu. Mungu akubariki.
Unamtesa mtoto. Kwa jina la Yesu. Unamtesa mtoto chini. Kwa jina la Yesu. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. Funguka. Funguka. Katika jina la Yesu.
Achilieni maisha yake, afunguka apate uhuru kwa jina la Yesu mwana Mungu hai. Roho za kila namna ya kutesa maisha yake kwa jina la Yesu, achilia, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Kazi zote za giza, namna yote ya kuandikiwa, ulichoandikiwa wewe mtoto kutoka katika tumbo la mama yako, kwa jina la Yesu mwana Mungu hai, nafuta hayo maandiko, nafuta hiyo laana, nafuta hayo mateso, nafuta ulichoandikiwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Funguka! Funguka!